Yo, yo, what up, what up? Welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio sipiga riba na mbogi. If you just subscribe, subscribe hapo, like hii video na comment bana. Rada mse.
Safi kabisa, inakuwaje?
Ko bie? Ah, mimi niko sawa.
Safi safi.
Ndio tunataka tuanze na michezo. Tuone kama vile transfer window imefungwa.
Yeah, man.
Tuone zile zimeingiana.
Yeah.
Na tu express mchezo vile itakuwa inaenda.
So finally Isak is
By the way bana, na huyo yeah, ame struggle yo.
a red. Yeah, imekuwa long journey, but finally Joe amesign for Liverpool. Yeah, so deal imehappen. Amesign contract hapo. So atakuwa anachezea Liverpool.
So at last wana performance kwa Liverpool sasa.
Yeah, man, yeah, man. So it's a dream come true.
Na alikuwa amekwama na hiyo team.
Ni move amepush, yeah, amepush sana, amepush sana. Yeah, tukiangalia alikata hizo pre-season friendlies, hajakuwa akitrain na the rest of the team. Yeah, so he was so determined. Unajua.
Alikuwa amewaamulia kuwa push mbaya.
Sometimes back, I think a week ago alikuwa amepiga bonge la statement pale IG. Yeah, akasema when promises are broken then there's no more trust.
There is no going back.
Yeah, so yeah, na hiyo ndo spirit msee.
Ah. So kwa alikuwa amemwambia ni utaongeza do.
Yeah, so but I think ni tactic Newcastle pia alikuwa nayo. Walikuwa wanataka wapate replacement yake. So tukicheck pia walisign jamaa anaitwa Wissa.
Wissa.
Yeah, from achezea wapi? Brentford. Brentford, yeah. Jamaa hatari pia.
Pia ni striker.
Yeah, ni winger na ni hatari.
Winger. Ah, aha.
Yeah, so yeah.
So ndio walikuwa wataka wangapi? Wawili kama replacement yake.
Yeah. Last week tulisema alisign mwingine.
Eh.
Funny thing usikie Liverpool imefanya Newcastle mbaya juu Newcastle alikuwa anadai Hugo Ekitike.
Aha.
Liverpool akahijack. Akakuja na tukicheza nao juzi akawapiga bao. Then sasa wamesign Isak from Newcastle.
Shit.
So yeah, tumewafanya unyama hapo.
Tena wakipatana tena Isak wapige tena.
Yeah, man.
By the way iko poa.
So Liverpool wamekuwa na busy transfer. I think is the wame break record ya Chelsea ya 2023 2024 ma. Yeah, but this is the highest wamepiga 40747 million euros. Chelsea walikuwa wamepiga 401.
Shit.
So yeah.
Wamewapita. So wamekuwa kisign kikosi iko.
Yeah. But yeah, wamesign. Then kuna Marc Guehi from Crystal Palace. Hiyo deal ilikuwa cancelled the last minute. Tukiangalia reasons, kwanza Marc Guehi ni defender, English defender anachezea Crystal Palace. So Liverpool walikuwa wanamnyemelea. So alikuwa shapiga mpaka medical, akienda kusign contract, coach wa Crystal Palace akatishia ata resign if they don't get a replacement for this guy.
Shit.
So replacement atatoka wapi the last minute?
By the way hakuna.
Yeah, so hiyo deal.
So ikabaki wame pull back.
Kuna defender alikuwa anakimbiza kama replacement, a young Brazilian, but he was hijacked by alisign for another Premier League club. Tutakuwa tunaangalia ni gani hapo. Yeah, so vile tu hiyo deal, player alikuwa hijacked pia ikabidi wakwame na huyu jamaa, but let's see. January kuna kwanga nako ka short transfer window. Yeah, Liverpool bado tunaweza muendea, yeah, tutamwendea cause pia yeye kuchezea Liverpool na anajua pale ataka Ibrahim Konate kwa bench.
So wanaweza mpata.
Ni boy ako fiti sana.
Itakuwa Kanot.
Yeah.
Amumtaki anakuanga side gani?
Konate. Konate.
Juu ndio side mastriker wanaenda sana.
Yeah, ni center back. Yeah, amekuwa target sana ya mastriker juu.
Kuna vile wanaona amelegeza.
Yeah. But game ya Sunday wali pocket Gyökeres. Yeah, ai wapi, hakuwa na ball msee aliekwa.
Hakufunga Gyökeres. Shit. Na Sunday mlitoka ngapi?
Ah, Sunday kama kawaida bana, Arsenali tulichinja.
Ah.
Arsenali last time to win at Anfield ilikuwa 2012.
22.
Yeah, so but ukicheki head to head niliona like draw kati ya Arsenali na Liverpool ndo zimekuwa mingi.
Shit. So ilikuwa ilitoka.
I think Liverpool wamewin like sio the entire but like the last tuseme 50 games, tuseme Liverpool wameshinda 17 times, Wakadraw 18 times. Arsenal wakashinda 15 times. So inakwanga tu ni tight fixture. Yeah, wanapelekana, yeah.
Wanapelekana kupelekana. Ah. So ilitoka goal goal, Liverpool to win.
No. Liverpool kichwa. Liverpool ilipiga Arsenali bao moja, free kick safi sana ilipigwa na jamaa anaitwa Dominic Szoboszlai.
Ah. Ikaenda ndani.
Ndani manze, hata mafans wa Arsenali walikubali.
Shit.
Ilikuwa moto ile msee.
Ilibidi tu pia asherekee hiyo ubao.
Yeah.
Ah, hiyo ni fit at last Isak amemove.
So yeah, so amemove, so Isak, Ekitike, Salah, Florian Wirtz versus Onana pale.
Ah, hizo ni mabao. Kuwanyeshea kuwanyeshea.
Hey, Onana japo ataconcede vibaya sana.
Ah, vibaya sana.
Yeah.
Hapo hivyo itakuwa iko sawa. Na kijana pia kwa amesumbua jua move.
Yeah, so tukicheck pia kuna transfer zingine pia zimehappen. Kuna boy wa Liverpool anaitwa Harvey Elliott, kijana hatari sana, mi hata sielewi kwa nini alienda, but yeah, anaweza mwelewa why he left Liverpool. Anataka regular playing time.
Aha.
Ameshinda juzi na England under 21, kijana hatari sana.
Oh, ako under 21.
Yeah, so ameenda Aston Villa.
Okay.
I'm so sure pale atapata nafasi ya kucheza.
Let him fiti.
Yeah, regular time. Yeah, Liverpool always ana come from the bench, but he always makes an impact on the game.
Ah, okay. Zile pia anacheza na make an impact.
Yeah, so
So Liverpool wamekuwa kisell na kubai.
kuna boy fulani hapa pia anaitwa Dele Alli. Si story na transfer, ame terminate contract yake na club fulani pale Italia, Serie A. Ya, tukicheki Dele Alli alikuwa star akiwa Arsenal, Tottenham.
Okay.
Yeah, so but alikuwa tu na sijui tutaziita ma childhood trauma ama ni nini, so career yake ijaenda fiti na ni kama imeisha hivyo. Mourinho alijaribu kumsaidia but sijui iliendaje, cause ule boy alikuwa star, alikuwa talent. Actually, when Steve Gerrard was retiring, he was seen as the perfect replacement wa Gerrard pale Liverpool, but yeah, akamaintain Tottenham.
Oh, so pia aliwahi chezea Liverpool pia.
No, hakuchezea, alikuwa Tottenham. So Liverpool were eyeing this guy to replace Steve Gerrard.
Ah, shit.
Yeah, but sijui alibaki pale Tottenham, mambo yake ilikuwa fiti, alikuwa anapiga ball safi. Think alipata pia England call up, alichezea national team, sijui how many games, but yo ule boy alikuwa talent, but akakuwa kuna vitu zinamsumbua, yeah, ana sink kwa ma depression, hayuko fiti.
Ah, so kidogo kidogo kumekuwa ina yumba yumba. Na kwa mafutani bado anasika depression.
So I think yeah, kuna childhood traumas zilikuwa zinamfuata. So sahii ameondokea game, ako just 29.
Ay, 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 shit. Katerminate contract yake.
Yeah, man.
Yeah, vile mimi yani uko hivyo mafutani jo. The last na expect ni tuseme uko na trauma.
Hey, kuna vitu mbaya msee.
Respect hapo unakafunga design nyingine yenye ai.
Aha.
Unaingiza kuingiza mafuta hapo. Tena ikuwe shit. Lakini anyway hope atakuwa fiti.
Yeah.
Na with time jo arudie mchezo.
Manu pia wamesign goalkeeper, eh? Yeah. Manu wamesign goalkeeper fulani hapo kutoka Belgium Pro League. Kuna timu inaitwaje? Antwerp, something like that. Yeah, so amesign boy fulani hapo tunacheki alikuwa anakimbiza Emiliano Martinez from Aston Villa. So deal ika collapse, haikuenda through because I think time negotiations will take time.
So before ingiane time ikaisha.
So yeah, before ingiane deadline ndo hiyo. So let's see kama atamfuata.
Ah. But so walikuwa wamesainiwa Belgium.
Yeah, they signed this guy a day ago. So yeah, a day, oh, transfer ilisha fast, tuko second, so like around that 30th, that first hapo.
So wachekinyaje Onana pia wezi muaminia kwa second. Ah, okay.
Yeah.
Onana asaidie bana.
Yeah, Onana pale asaidiwe.
Ile design anazipokea jo haina wengi.
Yeah.
Time to time ndani, time to time ndani. Ko ni tricky sana hapo.
So hizi zingine na check tulikuwa tumeongea story yake, sio?
Tushazipiga.
Yeah. Xavi Simons from Leipzig to Tottenham, hiyo tuliongea. Huyu ndo Wissa ametoka Brentford, amejoin Newcastle.
Xavi Simon.
Yeah man, na ilikuwa deal fiti, alifanya fiti at least wakaachilia Isak akakuja Liverpool.
So hizi magames za weekend ama kunazo zinaendelea saa hizi?
Weekend hakuna game. Itakuwa very long long weekend for the football fans. Tumeingia international break, kutakuwa na World Cup qualifiers.
Oh, aha.
Yeah, so this weekend hakutakuwa na games, yeah.
Ah, hapo ndipo sisi tunakujia. Unless date 5 ni si this weekend.
Date 5 itakuwa Friday.
Oh, so hiyo ndio tutakuwa tunasherehekea.
Huwezi sahau date na tunajua date 4 Thursday kuna hot and juicy.
Yeah, by the way iko same tokea.
So hiyo sasa ndo inafaa kukumbusha.
Yeah, date 5 ni lini?
Yeah, date 5, so itakuwa on Friday. Ndo Kenya itakuwa inacheza na Gambia.
Yeah. Na Gambia.
Itakuwa kasa.
Yeah, Kasarani. Match zote mbili zitakuwa Kasarani.
Hiyo Kenya inachukua, I'm so sure.
So hapo Na by the way nilikuwa nacheki wamekoloa si. Hope wao manze wanacheza international wameshow up. Na tuchukue hii kitu pia. Hata tuwasumbue kidogo bana.
Yeah. Tupige World Cup moja.
Piga World Cup moja safi hapo. Pia nacheki study pia mtaa wamejenga jenga ile ni tango nini?
Na huu Gianni Infantino alienda, kuna moja alienda kuinspect.
Hiyo. Ni tango nini Talanta.
Talanta, yeah, Talanta Stadium, yeah, nacheki alikuwa hapo.
Aliishi hapo akacheki cheki ni cheki na FKF president. I think hiyo Kasongo amejaribu.
Yeah, amejaribu.
Yeye ndio atuimbie 2027 sasa.
Yeah.
Na vile ana support vijana na mchezo. Pia kuna fulani nilicheki wamejenga, I think walisema Kitui.
Na alisema hii ya Baba Dogo pia na waneme Austin Odhiambo.
Ya baba dogo pia Austin.
Yeah, itakuwa fiti.
Pia I think Madaraka zinahostiwa Kitui, kuna moja wanatengeneza.
Yeah.
Bado wajua vile wanazitengenezanga uwanja alafu viti, haiko na nini zote.
Haina stands.
Haina hizo ati roof na nini zi. Iko tu na maviti round sana uwanja.
Ah, hiyo iko fiti.
But at least si mbaya si kuingia na kuguza ball kiasi hapo.
Yeah man.
So tukichill tuone vile Spurs itaperform.
Vile kutaenda.
Hapo hivyo jo Friday maboys jo pigeni ya watu. Tucheze World Cup kidogo, tuingie huko ndani tuvuruge kama kawa.
Kabisa, kabisa.
Pia ni cheki CAF akisema ati imekuwa the best CHAN.
Yeah.
Tukaambia ngojeni. Sasa AFCON tupige alafu sasa huyu jamaa
AFCON bado itakuwa mtaa.
itakuwa mtaa. Huyu jamaa umemuita nani?
Gani hiyo?
Huyu wa FIFA.
Infantino.
Infantino, alafu ndio watupatie hii ingine sasa.
Yeah man.
Sasa hiyo ni from 2032 sishapeana, so ni tungoje hii ingine kitu 36. Mama yangu itakuwa mbali.
Tutakuwa volunteer huko.
Ya huko na kwa volunteer huko. Huko unajua si need kuambiwa pia enda kwa embassy zina tuta drive hadi huko.
Juu uko na experience. Yeah, kabisa.
Tutaenda huko mdogo mdogo hadi tufike. By the way, niliona Eto'o alikuwa mtaani, nilimwona na Mariga na Ben McCarthy.
Lini?
Sijui hata ni lini, but niliona nani Mariga ameweka kwa Instagram yake. Yeah, ikashindwa hey, Eto'o alikuwa lini? Ama ni during CHAN? Nashuku sana.
Maybe.
Maybe ni during CHAN hapo hivyo. Yeah, lakini all the best my boys Joe, make sure hapo umepiga watu.
Kabisa.
Ndio hiyo sasa. Kuna story ingine?
Yeah. Zi story zingine tulikuwa tumewachapia.
Yeah.
So hii ilikuwa tu ni story ya deadline.
Ah,
So vile tulikuwa tumesema transfer window kalas, it's done.
it's done.
So mpaka January.
Yeah.
Yeah, January inakwanga I think one month. Inakwanga open for one month.
Kuna hiyo chance ya siku move move malizeni.
Yeah, inakwanga short, yeah. Yeah.
Ah, so hiyo itajidrag kama hii.
No, you have to, yeah.
Hiyo ni quick fast.
Though ikwangi busy, but yeah, some clubs who make big signings.
Yeah, okay. So what's up?
Yeah. Yeah.
Tutakuwa tunapeleka na rada vile kunaenda. Koja subscribe, like, comment hiyo vida. Yeah, see you on the next one. Peace out.